Gilly Bonny Online TV.
Ardhi ya Mama Mugurusi.
Mimi niliyekaa hapo miaka yote miaka 40.
Umlipe kodi ya kupanga. Yaani miaka 40 mzee Mtui yatakuwa umlipe huyo kodi ya kupanga eneo lako muda wote huo.
Nilikuwa nimeomba kibali cha kujenga, wakaniambia niende manispaa ndio watakao nishughulikia. Nikaenda manispaa, wakaja wakakuta kweli kuna hizo vibanda viwili, wakamtafuta muhusika ili kusudi atoe viwanja hivyo vibanda vyake, hakutaka kutoa. Ikafikia mahali manispaa kutumia nguvu, wakawaandikia polisi hapo wazo hili waje kutoa kwa nguvu. Alipoona wamewaandikia watu wa wazo hili kuja kutoa mapolisi, akaenda mahakamani. Mahakamani ameenda kushtaki manispaa. Kwa hiyo hiyo kesi mimi kwa sababu ilikuwa hainihusu, nikawa nasubiri naulizia tu kwa yule mwanasheria wa manispaa. Kila kitu kinachotokea wananiambia. Sasa ikatokea bahati mbaya yule mwanasheria akahamishwa, ambaye alikuwa ameshika hii kesi yangu, akapewa mtu mwingine. Alipopewa mtu mwingine, amini hii ya kiwanja changu sasa hiki cha hapa.
Kesi yako ipi?
Alipopewa mtu mwingine sasa, ukienda kuuliza, subiri mama, subiri mama, hatujui, hatujui. Kwa hiyo ikafikia mahali nikafanyaje? Nikakata tamaa. Siku tunarudi kwa kamishna, tumekubaliana, hakuja. Nikampigia simu anasema anakuja. Mwisho akasema kila mtu akapeleke taarifa zake mwenyewe. Kwa hiyo mimi nikarudi kwa kamishna, nikamweleza hali halisi. Akamuuliza, nafikiri ni Gaudens aliyekuwepo, mnakumbuka huyo mtu. Akamuuliza hiki kiwanja kina hati? Akamwambia hapana, hakina hati. Akamwambia mwandikie huyu mama barua kumthibitishia kwamba yeye ndiye mwenye haki ya hiki kiwanja, alafu mtayarishe hati. Na kweli hicho kitu kilifanyika, nikapewa hati yangu ambayo ninayo. Sasa ninaingiaje hapa? Nikapata taratibu, nikaenda baraza la wazee Kunduchi. Huyo mzee aliandikiwa, hakuonekana. Nikapewa certificate ili niende mahakamani nipate court injunction. Nikaenda mahakamani kupeleka court injunction, naye akaonekana. Lakini kule mahakamani ikawa dalidali, kusikilizwa ni shida, imeenda imeenda, anakuja kuweka mapingamizi. Sasa lile pingamizi aliloliweka lile, baada ya kutolewa nikasema hapana, huku mahakamani naona sitapata nini, sitapata haki yangu. Kwa hiyo nikatoa kesi ile ile mahakamani ili nirudi kwako wewe Mheshimiwa Waziri unisaidie kupata haki yangu.
Mimi ndio nimekaribisha watu huku Masaiti.
Ndio.
Uliza mtu yoyote, watafuta wazee waulize, wewe ndio, mimi ndio mtu wa kwanza Masaiti.
Ndio.
Tulikuwa ni mimi, Kimambo, Majura na Mwarabu mmoja anaitwa Shebe, alikuwa anafuga mbuni.
Ndio. Ndio.
Ndio watu tulikuwa hapa. Mimi hili ni shamba langu, limepimwa, nimefuatilia na kuna karatasi za kufuatilia.
Ndio. Ndio.
Kijiji kinaandikia
Ilikuwa shamba la eka ngapi?
kwa shamba eka 2.5.
Ndio.
Nimefuatilia, naandikiwa na barua na kijiji.
Acha tutashika sasa. Nitadani nitapitia.
Hii ndio hii aliyetoa nayo kesi mahakamani. Natoa nafuatilia sipati majibu. Wakati huo hiki viwanja vilikuwa vya mradi,
Ilikuwa eka 2.5 inaanzia wapi mpaka wapi?
imeenda mpaka sokoni.
Mpaka kule sokoni. Kote kwako. Hii document gani?
Naam.
Hii document gani?
Hii ni wanasema ni advice nilitoka huko kwenu, nilipa shilingi milioni 7 na pesa.
Ilikuwa lini?
Mheshimiwa, si nafikiri na
2022. Unajua maana adverse possession?
sijui mheshimiwa.
Adverse possession ni mtu ambaye amekalia eneo kwa zaidi ya miaka 12 bila usumbufu wowote, anajiashumia kwamba atakuwa analimiliki.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza kupata haki ya umiliki. Nani alikutengenezea nyaraka?
Ndio hiki sasa nilikuwa nimekaa hapa, nimekaa kwenye hayo mabanda anayesema mama aliyakuta.
Kwa hiyo ulijigaia mwenyewe.
Si shamba, si shambani kwako si unajenga mheshimiwa?
Unajua hii karatasi yako hii mimi naweza kuikubali 100%. Kwa mwaka 87 Bwana Abdalla Nyenge alikuuzia Yona Mtui kiwanja Tegeta.
Ndio.
Kiwanja hicho ni eka 1.5, kina mikorosho na migomba.
Ndio. Ndio.
Hapo unakuwa umepata umiliki wa asili.
Ndio.
Anakuja mtu wa serikali.
Ndio.
Unajua hii nchi ardhi yote inamilikiwa na Watanzania wote. Unajua tumiliki ardhi, ndio unafahamu?
Nafahamu ni mali ya rais.
Mali ya Watanzania. Rais ni mdhamini.
Hii rais anadhamini.
Anadhamini. Kwa sasa huku mijini kuna kitu kinaitwa kupanga, town planning.
Ndio. Ndio.
Kwa anapofika tu ile town plan akaanza kuweka darubini la mpango wake, maana yake ule umiliki wa asili unasimama.
Sawa mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Sasa atasimama ule umiliki wa asili, ili umiliki wa asili uishe, labda kuna fidia, labda kuna kiwanja, lakini umiliki wa asili unasimama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pakishaanza kupangwa, pakishapangwa panapimwa, pakishapimwa panamilikishwa.
Ndio mheshimiwa. Sawa mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Kimilikishwa ndio inatoka nyaraka kama hii, inakuwa ni ofa. Sawala mimi mwaka 87 sikuwa hapa, wala sina shida ya kubisha na hii nyaraka yako.
Ndio. Ndio mheshimiwa.
Inawezekana kabisa 99% ni ya kweli. Kama hii nyaraka ni ya kweli, maana yake walivyopanga na kupima walipaswa kulipe fidia watu wa ardhi.
Hajanilipa mheshimiwa.
Kwa kama watu wa ardhi hawajakulipa fidia, mimi ndo waziri wa ardhi.
Sawa mheshimiwa.
Unakuja kwangu kuniambia waziri, mwaka 87 nilikuwa na shamba langu Tegeta, wakaja watu wakapanga wakapima, mimi hawakunilipa fidia.
Baba,
Ardhi ya Mama Mugurusi.
mimi niliyekaa hapo miaka yote miaka 40.
Umlipe kodi ya kupanga. Yaani miaka 40 mzee Mtui, yatakuwa umlipe huyo kodi ya kupanga eneo lako muda wote huo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.